Products every day.
Halo bosi, nishafanya kama ulivyonielekeza. Nishatuma matangazo ya kwamba BNC Company ina uhitaji wa wafanyakazi wapya. Kwa hiyo soon tapokea watu kwa ajili ya interview.
Poa.
Shwari vipi?
Ah, fresh vipi kaka?
Kama kama.
Kama kawa sio.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda sio.
Wewe umekuja kwenye interview?
Eh, kaka, si unajua watu kutafuta nafasi angalau kidogo wake mtaani huko hakuna hela na nini kwa. Labda Mungu anaweza kajalia tukapata kazi, unajua?
Au sio?
Eh, Mungu anaweza kajalia tu.
Ah, sio kama kawa. Nakubali mwanangu.
Eh, ndio hivyo.
Sasa mwanangu, mbona hata nguo hujanyoosha nini?
Eh.
Hivi kweli interview unakuja kufanya hivi kweli ndugu yangu?
Ah, sasa shati na interview mbona viingiliani?
Viatu hivi kweli?
Sielewi mtaala.
Au sio?
Sielewi.
Ah, hauwezi ukanielewa. Babu, kuwa serious. Yaani interview mwanangu unakuja kufanya hivi kweli yani da. Mwanangu, hivi viatu ulikuwa unalipia au?
Hivyo kwangu.
Vya kwako?
Eh.
Unavaa kazini?
Sasa kaka unacheka viatu vyangu.
Wewe ndugu yangu sikiliza bwana, mimi nikwambie. Wewe kazi huwezi kupata. Yaani mpaka hapo wewe kazi upate. Wewe tu mimi nikwambie. Wewe kazi hapo hupati. Hupa? Haya maneno haya matatu. Mangapi? Hupati. Ndugu yangu, kwa kama kijana unavaaje kizee kizee hivi? Eh? Kuchomekea unachomekea mpaka hapa ndugu yangu, unachomekea kiuno chote hicho mpaka hapa ndugu yangu. Viatu ndo hivi kweli kaka? Shati ndo hili kweli, unategemea uje upate kazi? Wewe hapa kazi hupati kaka. Yaani ni chote tu ndo hivyo.
Kwa hiyo ndo unapata.
Kazi hupati.
Ndugu yangu, maisha tu.
Babu, kwa kama kijana babu, unaona mavi bling bling nini? Kwa kama kijana bro, uonekana kama mtu basi. Yaani kwa namna hiyo kazi kweli unakuja kutafuta kazi mwanangu. Kiatu si cha shamba, si shamba gani kaka eh? Shati kama la mzee, sijui sio shati la mzee wako ili kweli mwanangu. Hii shati kama la mzee wako babu, wewe kazi hupati kaka. Sio vitu vya kupaniki mwanangu, wewe kazi hupati. Kwa kama kijana basi ng'ang'aa kidogo nini eh? Una bling bling kidogo nini?
Kwa mimi yani, kwa mimi yani mimi mshamba.
Onekana basi muonekano fulani hivi kama gentleman fulani hivi.
Kwa mimi mshamba yani.
Ah, sio kwamba mshamba, ila of course ndio hivyo, wewe mshamba. Eh, wewe mshamba kaka.
Sawa, sawa, sawa.
Eh? Eh.
Sawa kaka, sawa.
Ah, sio vitu vya kukasirikia, unaelewa tu afu unachukulia easy kaka. Take it easy bro.
Sawa, sawa. Sawa.
Sasa unaenda wapi?
Kazi unapata wewe?
Ah, sikiliza. Sasa unaenda wapi?
Kazi si unapata wewe?
Tulia kwanza hapa. Wewe kaka, kazi hupati. Eh. Wewe kazi hupati. Eh. Unatufanyia kama wazee hapa. Wewe kazi hupati. Eh, madam.
Eh, safi.
Habari. Samahani, bila shaka nimekuja kwa ajili ya majibu ya interview tuliyofanya. Of course nafikiri wewe ndo secretary eh?
Eh, ndo mimi.
Yeah, sawa. Kwa hiyo kuna utaratibu wote wa sisi kupokea majibu yetu ya interview. Of course, yule jamaa, kuna jamaa fulani nilikuwa naye, mimi mwenyewe ndo nimewahi, unafikiri atakuwa amekosa sijui au of course najua mimi ndo nitakuwa nimepata. Yeah, nafikiri mimi mwenyewe ndo nimewahi, kwa hiyo nimefika on time.
Ah, okay, ni vizuri.
Yeah. Asante. Sasa sijaelewa utaratibu unakuwaje.
Utaratibu ni kwamba ngoja nimpigie bosi hapa nione kama hatakuwa na mtu ofisini. Halo bosi, kuna mtu anakuhitaji hapa.
Aha, sawa. Sasa nakuja hapo, mwambie asitoke.
Ah, okay.
Nisubirie hapo hapo nje.
Okay, sawa.
Sawa sawa, fanya hivyo.
Anakuja huko.
Ah, sawa. Basi asante, nashukuru. Ngoja nikae hapo nimsubiri.
Karibu sana. Karibu sana.
Okay, asante. Ah.
Madam Mini.
Yes, boss.
Okay, nilikuwa nataka nitoke niende kwenye kikao cha madirector, lakini kwa kuwa umeniambia kuna mtu yupo kwa ajili ya interview na mimi nahitaji mtu makini, nilipenda nionane naye alafu nimuulize maswali kadhaa ili tuone kama anaweza akafiti kwenye ile nafasi. Kwa hiyo naomba uniitie mara moja kabla sija.
Sawa boss. Kaka.
Yeah, naam.
Usishangae sana. Yaani hata usishangae sana kunikuta kuwa mimi ndiye bosi wa hapa. Yote ni maisha. Nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu. Ni kwamba kampuni yetu ya BNC ilikuwa inahitaji vijana ambao watakuwa ni wachapakazi. Kwa hiyo tukawa tunatafuta watu kwa ajili ya interview. Na mimi niliact kama mtu ambaye nataka nifanye interview, lengo nione tabia za watu ambao wanafanya interview wenzangu wako vipi, ili nijue ni nani anaweza kafiti. Sasa ndugu yangu, dharau zako zikakuponza. Yaani wanasema hivi au niseme hivi, uko vizuri sana, upo on time, umekuja on time, uko makini sana, tena uko smart kweli kweli, na nakuona wewe ni mchapakazi sana, lakini huna tabia. Huna tabia. Na inaonekana ya kwamba unadharau watu wa aina yote ile. Yaani watu wa aina yote inaonekana unawadharau. Ulinidharau pale, ulijua mimi ni nani. Of course ile ilikuwa ni mchezo tu nilikuwa naufanya, lakini lengo nipate mtu ambaye atakuwa makini. Sasa kwa hali hii na kwa hicho ambacho uliwahi kukifanya au ulinifanyia, imeonyesha kwamba huna vigezo vya kuajiriwa katika kampuni hii ya BNC. Sasa nisiwe na mengi, wewe uondoke tu, nenda sehemu nyingine, huko utapata kazi. Na kwa tabia hizo ambazo unazo utahangaika sana. Kuwa na nidhamu, mheshimu kila mmoja. Huwezi jua nani ni nani na nani ni nani. Nitokee hapa.
Ni muhimu kufahamu ya kwamba tabia njema ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukiwa na tabia mbovu, kukosa nidhamu, kukosa heshima, inaweza ikakuharibia vingi sana. Unaweza ukashindwa kufikia lengo ambalo pengine ungelifikia na una uwezo wa kulifikia kwa sababu tu ya tabia mbaya. Ni muhimu kuzingatia tabia njema. Mheshimu kila mmoja, mthamini kila mmoja. Huwezi jua nani atakutoa katika maisha yako. Jina langu ni Barton Zeno.
New products every day.